Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kuyafanya hayo niliyoyafanya leo. Jaribio lililokamilika laendelea kudhihirika kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni ya TR-MSIGWA, kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye Facebook. Leo asilimia vipimo vyote vilikuwa vya watu wa grupu aidha ni B lakini positive au ni O lakini positive, na vyote nimebahatika kuvipeleka kwenye mitandao na watu sasa hivi wanashuhudia au wanavitazama vipimo nilivyovipima leo au vitu nilivyofanya leo. Kwanza ningetoa wito kwa watu wote wenye grupu O, lakini iwe B au OB, vyovyote itakavyokuwa, lakini neno positive. Na huenda usichukue muda mwingi kujua damu yako ni positive au negative. Ukijitoboa, ukiona damu yako imekuwa nyepesi inasambaa, haitoki kwa pamoja, ujue wewe hata ukienda kupima ni positive. Kuna tofauti mbili kati ya damu yenye kusambaa na isiyosambaa. Tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100 kwa watu wote waliokuja leo. Kwa mfano, leo nimepokea watu wawili, ni zaidi ya vipimo 8, watu 8 nimewapima leo, lakini nazungumzia watu wawili tu. Mmoja ambaye leo anatakiwa kesho kwenda kwenye kazi maalum ya upasuaji. Presha yake, joto lake, kuchanganyikiwa kwake, watakayempima leo au kesho wakute mstari mmoja, kwa sababu wakikuta positive huenda harakati za operation zikaahirishwa. Nimeandika namba 8. Alikutana na mimi saa 5:11. Akanambia, kaka, tunafanyaje kwa sababu siku ni kesho. Nilimwambia kuwa mtulivu, hii ni kazi yangu mimi, naamini tutapata jawabu. Nikamuelekeza namna gani ya kutumia hizi vitamini C mbili kwa njia ya kuchemsha kama chai. Tulianza saa 5, saa 6 kasoro, tukakutana saa 10 na dakika kadhaa. Sasa angalia kipimo cha dakika cha saa 5 na dakika 11, angalia kipimo cha saa 10 na dakika kadhaa, 10 kama dakika 29 hivi, ambao tumechukua dakika 8. Kwanza tulichukua dakika 8, tukachukua tena dakika 8. Tizama, hiyo ni nguvu ya fikra, kuto dhibiti fikra zako, kutoka nje ya box. Lilinijia wazo, tunaweza tukatumia aina moja saa 6, aina ya pili saa 7 kwenye kiwango cha joto fulani. Hatimaye ndo hicho tulichopata. Ndio maana nasema jibu au jawabu limekamilika, ni kwa sababu tunafikiri kwa upana zaidi, lakini kwenye fikira zetu tunaomba msaada wa Mungu utusaidie tupate jibu linalostahiki. Huyo ni mtu mmoja. Lakini mtu wa pili ambaye nimemzungumzia au napenda kumzungumzia leo